Karibu sana mheshimiwa.
Shukran sana.
Ningeomba uambie watazamaji, wewe majina yako kamili unaitwa nani, unatokea wapi na unafanyaga nini?
Mimi kwa majina naitwa Edward Okello Oduor. Hayo ndio majina yenye kwa kitambulisho.
Wanajamii wangependa wakujue wewe ukiwa hapa uko kama nani au unataka kipi hapa?
Mimi nikiwa hapa niko kama kijana wa mashinani, kijana wa mtaa, na malengo ama matarajio yangu ni ya kwamba 2027 naweza taka wanajamii wanipe kiti cha UMCA.
Wadi gani MCA?
Mkomani Ward.
Safi sana. Anasema anataka MCA Mkomani Ward. So mheshimiwa, Mkomani unaijuaje Mkomani kwa jumla?
Mkomani kwa mtazamo wa mwenye yuko nje iko kategori kadhaa. Kuna venye wengine wanaiona kama mtaa wa kimatajiri na kuna wale wenye wanaiona kama mtaa wa mabanda. So Mkomani ina involve hizo vitu zote. Kuna matajiri na kuna maskini.
Safi sana. Mkomani umekaa kwa muda gani hapa Mkomani?
Mkomani nimekaa zaidi ya miaka 20 na
Kwa hivyo unaijua vizuri.
naijulia sana.
Safi sana. Mbona ukaamua kusimama MCA hapa Mkomani na sio wadi nyingine?
Umejua charity begins at home. Siwezi toka hapa tuende nisimame Jomvu mahali sipajui, ama niende nisimame Mikindani mahali sipajui. Mimi nitasimama mahali napajulia vizuri. Na ni ile push kutoka kwa jamii ndio imefanya hata mimi nisukumane nao.
So kuna mipango gani kama wakikupa MCA ya kuboresha barabara, taa katika mitaa ya Mkomani na ile mifereji? Unajua katika uboreshaji ule lazima mifereji itakuwa inaharibika. Vipi, una mipango gani katika hiyo?
Umejua mipango ni mingi, lakini jambo la muhimu ni wakati unahudumia wananchi, resources zetu zinatoka kwa county government. Unaona? Ile ushirikiano wenye utakuwa between mimi mwakilishi wa chini na county leadership ama governor itakuwa ni uhusiano ingine mzuri sana, ambapo through hiyo uhusiano tutakuwa tunapata allocation mingi, na zile sheria zenye sisi tunatunga pale kwa assembly zitatusaidia kupata allocation mingi zenye zitawezesha infrastructure. Tuseme kama ni drainage. Drainage ndio imekuwa changamoto kwa mtaa yetu. Drainage sana sana. Projects zinafanyika, projects zikifanyika hakuna new drainage system. Unaona mitaa yetu sio kama kitambo. Kitambo watu hawakuwa wengi. Unaona drainage system ya kitambo ndio bado inatumika mpaka wa leo. So tunataka tubadilishe hiyo drainage system iweze kuaccommodate population yenye iko saizi. Na hiyo inataka goodwill kutoka kwa national government na county government. Unaona? Hiyo mpaka kuwe na ile goodwill kutoka kwa county government na national government. Tukiwork pamoja itatuwezesha kupata new modern drainage na new modern sewer line yenye itatusaidia sisi wote kama wakaaji wa Mkomani.
Safi sana. Nimesikia ukiongelea kuhusu drainage. Kuna mitaa ambayo iko hapa mtaa kama kwa mfano Shauri Yako, kuna mtaa wa Kisumu Ndogo na mtaa wa Kidogo Basi kule kuna maji huaga yanasimama sana. Vipi hii drainage, vipi utafanya vipi mpaka kuhakikisha kwamba hii drainage inafanya kazi kuliko zile ambazo zilizokuwepo hapo awali?
Unaona drainage yenye ilikuwa kwanza ya kitambo ilikuwa inaweza accommodate kama watu 100, tuseme kwa mfano watu 100. Sasa hizi population imeongezeka. Population imeongezeka na watu wanazidi kujenga. Watu wakizidi kujenga, ile drainage ya kitambo haiwezi stahimili hii population yenye imeongezeka. So inastahili venye saizi population iko juu, drainage yenye tutaweka, system yenye tutaweka iweze kuaccommodate ile population yenye iko kwa saizi, sio ile ya kitambo. Na hiyo inafaa tukae chini na wanavijiji tuambie kama kuna mali mnastahili tutenge Ama mkae kando ndio drainage iweze kupita mahali fulani ili iweze kuaccommodate ile population yenye iko. So hiyo naomba wana vijiji, kama itawezekana tukae chini kwa pamoja, tushirikiane, tuongee, tuseme kama wewe umejenga mahali fulani, je, tunaweza ongea na national government na county government. Je, unaweza ondoka tu kidogo drainage ipite, alafu unaona iweze kusaidia kila mtu, kila mtu. Ndio maana nasema drainage issue ni a big challenge, na hii a big challenge lazima tuongee sisi wote na tukae chini, county government, national government na sisi wanavijiji tuelewane, alafu ndio, la sivyo tusipoelewana itakuwa tu ni ile nduru nduru kila siku. Hizi solutions zenye tunafanya kama venye hapo ushauri yako venye kumekuwa ile ni sio long term solution. Tunastahili long term solution. Hizi ni short term, tunastahili long term solution, na hiyo long term solution inatakikana tuifanye na national government na county government.
Safi sana. Nimesikia ukisema kwamba utaketi chini na wanakijiji au wanamtaa, mkae muangalie vile ambavyo mtakavyofanya ile mipaka. Una maana kwamba watu wengine wamejenga barabarani ama una maana gani?
Hatuwezi ficha, kuna unaona before current census ya 2019 population haikuwa mingi, unaona. After kama saizi population iko mingi, na unapata binadamu lazima ajenge apate mahifadhi ndio aishi. So unapata wengine wamejenga, unaona, wamejenga mahali drainage ilikuwa inastahili ipite. Hiyo lazima tukae chini tuongee, tuambiane ukweli. Hapa mahali umejenga ndio lazima tucompensate. Unaona, na hiyo compensation lazima itoke kwa national government na county government. Alafu hata hiyo after hiyo compensation, unaona, tuseme kama Kisumu ndogo, World Bank walituletea miradi nzuri kabisa ya kujenga barabara na drainage. Ile collaboration between contractors na wanavijiji ilifanya wengine, sijui tutahitaje, mahali drainage ilikuwa inastahili ipite haikupita venye ilikuwa inastahili. Yule contractor akafanya tu kazi ya juujuu, unaona, akafanya kazi ya juujuu, bado shida ni ile ile. So lazima hii maelewano, tuelewane sisi wote kama wanavijiji, tuelewane na national government na county government. Je, kama mtaondolewa mahali fulani, kama utaondolewa mahali fulani, after drainage utakuwa compensated vipi? After drainage utarudi tu hapo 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 mahali ulikuwa. Umejua saizi kuna drainage zinapita chini. Unaona? Drainage ikipita chini, wewe unajenga juu, haina shida. Unaona?
Safi sana. Kwa hivyo ina maana kwamba watapata fidia baada ya kuwa wameondolewa pale mahali.
Hiyo ni lazima, kupata fidia ni lazima. Ndio maana sisitiza lazima tukae na national government na county government before tufanye kila kitu. Tuelewane hapa itakuwa ni fidia aina gani, mtu atapata vipi, na ndio tufanye hiyo long term project.
Safi sana. Tukienda kwa swali lingine, ningependa kukuuliza kwamba vipi kuhusu shughuli za hospitali au mazahanati yetu, vipi utahakikisha vipi kwamba yule mtu wa mtaa chini madawa yanafika kwa wakati vipi? Hiyo na
Hospital is a devolved function, imekuja kwa county. Cha kusikitisha ni ya kwamba in Mkomani ward tuko na one dispensary, na hiyo dispensary ilijengwa kama 20 years ago. Unaona, hiyo dispensary tangu ijengwe mpaka wa leo ni dispensary ndogo, yet population inaongezeka. County government haijakuja kuangalia, je, hii dispensary tunaweza ipanua vipi? Unaona? So mimi nikiingia na yule gavana mwenye atakuwa, mwenye najua tutaelewana naye vizuri, lazima tutafute ardhi hapa hapa Mkomani, tutafute ardhi tujenge a good dispensary, kama ni level 2 ama level 1 hospital yenye inaweza accommodate hii population yenye iko saizi. Ile dispensary yenye iko saizi, ile hata si dispensary. Unaona? Ile ni kama tu chemist, enda ununue dawa. Unaona? Ile haiwezi kabisa. Inasikitisha kwamba watoto wetu ama wazazi wetu ama mabibi zetu wanapata mimba hapa Mkomani, lakini wanaenda kuzaa Mvita ama wanaenda kuzaa Kongowea.
Unaona, inasikitisha sana.
Nimesikia ukisema kwamba yule governor ambaye atakayechaguliwa, kama tutaelewana na yeye, tutaweza kutafuta sehemu tuweze kujenga. Kwa mfano aje governor ambaye wewe huna maelewano mazuri naye, vipi? Mtajenga ama mtawacha wana mtaa wakae vile vile walivyokaa wanakaa kitambo?
No, lazima tujenge. Lazima tujenge. Juu hiyo ndio jukumu lenye inafanya mimi nichaguliwe kurepresent wananchi. Lazima tujenge, tukae na governor. Governor lazima tukae naye tuelewane. Watu wa Mkomani wanataka hii na hii. Si part yangu ni representation. Representation nimekuwa represented na represent watu wa Mkomani. Twende tukae chini tutunge sheria pale kwa bungeni. Ikishapitishwa budget hiyo allocated, tujenge, tutafute ardhi, tujenge hospitali.
Asante sana. Vipi kuhusu kuwajibika katika utumiaji wa fedha? Vipi utahakikisha vipi kuhakikisha kwamba pesa za Mkomani zinatumika vizuri na miradi, kuhakikisha kwamba miradi inafanyika kwa wakati?
Pesa ya wanamkomani haitafujwa. Kwa sababu gani? Mimi ni mtu mwenye napenda kuconsult. Na tena najua Mkomani inahitaji nini na nini na nini. Mkomani kwanza hatuna hall yetu kama sisi ya Mkomani. Mkomani hatuna hiyo hospital. Mkomani yani unapata tuko vijana wengi talented. Tuko vijana wengi talented kama ni kwa sports, arts, kila kitu iko hapa Mkomani. But hizo talents zinakuwa nurtured wapi? Ama kijana akitoka shughuli zake, asubuhi ameenda shughuli zake, jioni akirudi anaenda kukaa wapi? Unaona, anaenda kukaa wapi? Lazima tuwe na hall, na hiyo hall lazima pesa yenye itakuwa kwa budget lazima tutenge. Kila kitu yenye tutatenga kwa ile budget, hakuna pesa yenye itafujwa. Pesa itaenda kwa intended purpose na itajenga ile kitu inastahili. Mimi nahakikishia wana Mkomani, pesa yenu hakuna mahali itafujwa. Mkomani iko na pesa mingi. Mkomani iko na pesa mingi. Na hiyo pesa mingi ndio tunataka tuitumie kwa manufaa yetu sisi.
Unadhani ni mbinu gani ambayo utakayoitumia kuhakikisha kwamba hizi pesa hazitumiki vibaya, ambao hao ambao wako kwenye serikali hawajaifanya?
Mimi nitakuwa mtu wa kwanza kuwhistleblow in case mambo ya fedha yenye tulikuwa tumetenga, tuseme kama kwa bunge tumetenga kwamba after public participation tumeenda kwa bunge tumetenga kama ni 5 million inastahili iende kwa mradi fulani. Wananchi lazima wajue hii mradi ni ya 5 million. Unaona? Saa hizi vitu zinafanyika sio open. Unapata tu barabara imekuja imejengwa, wananchi hawajui ilikuwa allocated how much na imefanya nini. So mimi uongozi wangu itakuwa pesa fulani tumeweka kwa hospital. Wamama, vijana, pesa fulani tumeweka kwa hospital. Hii pesa ni ya kujenga hii hospital na ni pesa ngapi? Tuifanyie hivi na hivi na hivi mpaka tuhakikishe hiyo mradi tumemaliza. So through ukiinvolve wananchi itakuwa ni rahisi sana kwako. Hakuna pesa yenye itakuwa inapotea. Wananchi watakuwa wanajua hii pesa imefanyika, imefanya hii, shilingi moja imefanya hivi, imefanya hivi mpaka mwisho, na hakuna pesa yenye itakuwa imepotea.
Vipi ufisadi sasa hivi unasemekana kwamba umepanda kwa hali ya juu sana. Wewe vipi kuhusu ufisadi, unaweza ukalizungumzia vipi ili swala la ufisadi?
Swala la ufisadi, mimi na umejua tuna tume ya kushughulikia mambo ya ufisadi, tuna DCI, tuna polisi. In case kuna mtu akona tope, amepakwa tope, mimi naomba tu zile shirika zenye zinahusika na mambo ya kuchunguza, mwache hii mambo ya kupiga kona kona. Hizo mambo ya kupiga kona kona ndio inafanya pesa za wananchi zinapotea. In case mtu yote pesa imepotea mahali, mimi naomba ile tume yenye inahusika na ufisadi ama polisi ama DCI, uchunguzi unafanywa haraka haraka na hiyo kesi inamalizika, wananchi wanaridhika. Hii mambo ya kuchelewa chelewa na kupiga kona kona ndio inafanya wananchi wanakosa imani na hizi tume za EACC.
Safi. Katika interview zetu zingine kuna mahali tulipiga interview nikasikia wana mtaa wana Mkomani wakisema kwamba yule MCA ambao waliomchagua hajawahi kumuona. Je, wewe vipi utatumia mbinu gani katika kuitisha mikutano ya kuhakikisha kwamba zile kero ambazo zinazowakera wale wana mtaa unazisikia kwa urahisi au unazipata kwa urahisi?
Umejua kwa sababu gani mwenye alipewa kazi haonekani? Ni kwa sababu alikuwa others people's project. Hakuwa project ya watu wa Mkomani.
What do you mean by others people's project?
Chenye namaanisha ni umejua ukiwa people's project utakuwa unaenda na matakwa ya wananchi. Lakini ukiwa others people's project wewe utaenda na hao wetu wenye walikupatia hiyo kazi matakwa yao. So matakwa yao ni kama yeye alishatimiza, ni kama yeye alipewa kazi atimize matakwa fulani, yeye aendelee na shughuli zake. Yenye hatukatai, alikuwa nadhani ya 5 years haitaisha. Saa hizi tumebakisha tu miezi michache. Yeye alikuja tukamkaribisha kwa roho safi, akaichukua, yeye amemaliza biashara yake. Sasa saa hizi atuachie People's Project. Na People's Project ni mimi hapa mwenye atahakikisha kila matakwa yote ya watu wananchi wa Mkomani itakuwa yametimizwa.
So you mean that wewe sio project ya mtu fulani?
Mimi sio project ya mtu fulani. Mimi ni project ya wananchi wa Mkomani.
Vipi kuhusu katika kuongea na wana Mkomani lazima kuwe na ofisi. Vipi ofisi zako zitakuwa hapa Mkomani ama utazichukua uzipeleke town center mahali ambapo yule mwana Mkomani hawezi kukufikia kwa urahisi?
Mimi ofisi yangu, jambo la kwanza, ofisi yangu itakuwa ni hapa hapa Mkomani. Na hizi vijiji tuko na, kwa Mkomani tuko na vijiji tuseme tano, vijiji tano: Kisumu Ndogo, Mnazi Moja, Shauri Yako, Showground kule. Na Kisumu Ndogo tunaigawa mara mbili, yani kuna Kisumu Ndogo A na Kisumu Ndogo B. Mimi nitahakikisha kwa hizi vijiji zote tano, tuna uwezo wa kuweka ofisi kwa kila kijiji. Sitakuwa ati mtu atoke showground kule juu mpaka akuje kwa ofisi ya Kisumu Ndogo. Hapo hapo showground kutakuwa na ofisi. Ofisi tu ndogo yenye pale tutajiri kama ni mama ama vijana, hapo tu kusikiza malalamishi ya wale wana vijiji. Malalamishi yao isikizwe pale. Mimi nitakuwa na time yangu kama ni Monday nakuja kwa hiyo ofisi ya Kisumu Ndogo kusikia malalamishi ya pale, tunatimiza. Tuesday naenda Shauri Yako, ni ofisi ya wale wale wana vijiji, hao ndio wanajua shida zao, shida zao wanaweka hapo hapo. So mimi nikikuja na timu yangu ni kuangalia mnataka nini, mnataka nini, tunaenda nao hivyo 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 hivyo.
Safi sana. Kuna wale ambao wako kwenye ofisi sasa hivi, lakini inasemekana kwamba ukienda kwenye zile ofisi zao hakuna huduma yoyote unayopewa. Ama siku zingine unakuta kwamba ofisi hata ishafungwa. Vipi yako itawekwa kufuli kubwa ama itafunguliwa?
Mimi ofisi ikiweka kufuli hiyo, vijana wenye walikuwa wanafanya kazi hapo ama mama wenye walikuwa wanafanya kazi hapo, hiyo siku ndio tunamalizana. Ile ofisi ni ya wananchi. Umejua uzuri wa kuweka ofisi kwa village, hapo kwa village mtu yote akipita itakuwa ni rahisi, leo ofisi imefungwa. Atakuwa mwepesi wa kuarifu timu yangu ya kwamba ofisi imefungwa, unaona? So ofisi itakuwa ni open 24/7, hizo ofisi zote kwa hizo vijiji. Unaona? Ndio itakuwa inakuwa owned na wana vijiji.
Safi sana. Mimi nimeona sana wewe umekuwa ni mtu ambaye unatembea na vijana sana, ukienda kila sehemu wewe uko na vijana. Vipi, una mipango gani na vijana?
Umejua Mkomani kwa jumla vijana wamelaumiwa sana. Vijana wamelaumiwa sana na si kupenda kwao, ni ajira, unaona, na frustration. Kwa mfano, naweza kupa mfano moja. Mkomani Ward tuko na only one public secondary school. Only one, ambapo ni Maweni Secondary. Hawa wanafunzi wengine wenye wamemaliza tuseme class 8 wanaingia senior school. Huwa wanaenda wapi? Wengi wao unapata mzazi anaambiwa mtoto ameitwa kama kaunti ingine, ana hizo fedha. Itabidi mtoto juu ya zile changamoto zenye ziko na mzazi a drop out. Ku drop out kwa nini out of school Inafanya saa yule mtoto anakuwa mashinani. Ile kwa mashinani anakuwa frustrated. So mimi nimekuwa na hao vijana, tunatembea nao, nawaambia lazima kijana ndiye ajitume. Hata kama hakuna ajira lazima tutafute. Tuwapatie hopes. Tukiwa na public hall, vijana wengi watakuwa wanapata time mingi ya kwenda kushowcase their talent. Unaona saizi talanta inalipa. Talanta inalipa saizi. TikTok nini nini, vijana wengi ukiwa na hall, unaona talent hub mahali tutakuwa tuna nature zile talent. Vijana wengi hawatakuwa kwa hizi shughuli zingine. So ndio maana mimi natembea na vijana na encourage kijana usife moyo, tuko na nyinyi, tutatembea na nyinyi. Ndio.
Nimesikia ukisema kwamba talent zinalipa. Lakini katika kulipa kwa zile talents, unajua sisi kama vijana, sasa sisi ambao tuko kwenye hii game ya hizi industry ya hizi vitu, tunaelewa kile ambacho tunachosema kwamba ama kile ambacho tunachopitia, hii kitu inakulipa baada ya muda mrefu. Waweza kuwa tukatengeneza hall yenyewe hiyo, lakini vile vifaa vya kuvitumia pale kuhakikisha kwamba ile talent inaonekana kwa jamii, wakawa hawana vile vifaa. Vipi hiyo unalizungumziaje hilo?
Sasa hapo unaona, provided tuko na hall, ukiwa kiongozi lazima uwe na marafiki. Ukiwa kiongozi lazima uwe na marafiki. Na kuna marafiki wako na goodwill. Wakishaona mahali kuna nia, mahali kuna nia kupata hizo bidhaa, kupata hizo equipment, modern equipment si ngumu. Si ngumu. Tuko na marafiki wengi wenye tukiwaambia tu njoo hapa tushirikiane tu equip hizi nini, hatuwezi shindwa kufanya. Hatuwezi shindwa kufanya kabisa. Tupate modern equipment, modern daily equipment zenye zitawezesha vijana wetu talenta zao ziende juu.
Kuna wakina mama hapa ambao wanaokuangalia hapa, na unajua mama pia wana kura zao. Vipi nao, una mipango gani na wao pia?
Kwanza wamama ndio backbone ya Mkomani. Wamama wengi ni wafanyabiashara ndogo ndogo. Ni wafanyabiashara ndogo ndogo. Kwa hiyo wafanyabiashara ndogo ndogo, unaona Mkomani ikifika saa 1 ama saa 12 kunaanza kuwa na giza. Mimi kitu yenye nitahakikisha hizi street light hatutaweka mambo ya stima yetu ya solar. Unaona? Jambo la kwanza, street light zote za Mkomani zitakuwa ni za solar. Tukiwa na solar, unajua ile ukiweka solar na iko na timing. Ikifika 6 jioni
Shazim.
asubuhi inazima, jioni inajiwasha tu yenyewe. Hiyo itakuwa ni yani hakuna mahali, hakuna siku yenye utapata ati stima sijui imepotea. So wamama wenye wanafanya biashara kwa hizi street zetu za Mkomani watakuwa ni unaweza fanya biashara mpaka hata late. Alafu security pia tuko na vijana. Umejua wamama wengi wanaogopa sijui ni vijana na hao vijana ni wetu. Vijana tukiwashirikisha kwa hizi miradi zetu, hata kwa na time mingi za kwenda kuibia wamama ama kuwafanya wamama nini, watakuwa wanaona wamama wanafanya biashara zao hapa, sisi vijana tunafanya vitu zetu hapa. Yaani tutakuwa tunaishi mtaa ingine yani tamu sana yani kwetu sote.
Safi sana. Pale online nimekuwa nikifuatilia mitandao yako na nimeona kwamba unamuongelea mtu yaitwa Jicho Pevu ama Mohamed Ali MP wa hapa Mkomani. Vipi huyo, kama kwa mfano akija apate kile kiti cha ugavana, vipi utafanya naye kazi ama itakuwa ni ngumu?
Sasa hapo kwa Jicho, hapo kwa Jicho nitakwambia tu live. Jicho kwanza ndiye ametufelisha kama watu wana Mkomani. Jicho ndiye ametufelisha. Kwa sababu gani? Aliingia 2017. 2017 Maweni Secondary imekuwa tu ni ile ile. Unaona? Unaona Pentrose angeng'ang'ana at least Pentrose, hata kama umejua siku hizi hata ukiwa na ploti 50 ama 100 by 50, kuna venye unaweza jenga, unaweza tumia hiyo upper space, utumie space kubwa. Unaona? Hapo Pentrose tungekuwa another secondary school. Ama pale showground, angeenda pale showground, aonge, sie yuko kwa serikali, aonge na government, waseme tunataka tunaomba tupewe ardhi fulani tujenge shule. Maweni Secondary tuko nao moja.
Imagine hii population yote ya Maweni Secondary ina accommodate hao vijana wote since 2017 mpaka wa leo. Hiyo ni ward yetu ya Mkomani. Industries hizi zote zenye ziko Mkomani, hata kama ni private, umejua hata kama uko na private company lazima kuwe na goodwill, au politician lazima investor awe na goodwill kutoka kwa politician. Je, hizi private companies zenye ziko Mkomani ama ni hizo public companies, ameajiri vijana wangapi? China Square ndio iko Kongowea, lakini sisi na Kongowea tumeshikana hivi. Tumeshikana hivi Kongowea na Mkomani. Kijana mgani wa Mkomani anafanya kazi China Square? Hizi supermarket zenye ziko hapa Mkomani, vijana wangapi wa Mkomani wenye tu Moha ameshika mkono amepeleka pale? Since Moha aingie, basari yenye huwa inatoka sana ni driving school. Driving school since Moha aingie 2017 mpaka leo ni driving school. Yaani ameweka vijana wa Mkomani ya kwamba kitu yenye mnaweza amana ni driving school tu, muendeshe tu gari. Unaona? Yet Mombasa tuko na bahari. Unaona? Mombasa tuko na bahari, Mombasa tuna hotels, tourism. Kama CDF angekuwa anapeana tu basari za college, mtoto atoke hapa aende asome mambo ya tourism, mtoto atoke hapa aende asome mambo ya shipping. Unaona? Si vijana wengi wangekuwa wametoka. Lakini zoe tangu 2017 mpaka leo ni driving school peke yake. Vijana watafanya nini? Polytechnic Mkomani hatuna polytechnic, hatuna college yenye mbunge ametujengea.
Nimesikia ukiongelea kuhusu basari. Vipi wewe utatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba kama wakikupa UMCA kwamba hizi basari zinafikia wale ambao wanaostahili kufikiwa nazo?
Through offices zenye ziko kwa villages, tutakuwa tunajua data ya kila kijana, kila mzazi, data yake tutakuwa tunajua. Mtoto fulani anastahili, mzazi fulani hana uwezo kwa kijiji fulani, kijiji fulani kama hii ni this financial year, kijiji fulani tumechukua vijana 5. Next financial year the same same, tofauti tofauti. So yani nini bursary itakuwa ina distribute. Kama ni Mnazi Moja, tunajua Mnazi Moja population ya hapo vijana ni wangapi, wangapi wanastahili bursary. Yani itakuwa ni rahisi sana yani. Ndio tutakuwa tunafanya kwa kila kijiji. Si ati ni ofisi moja inafanya nini, ni kwa kila kijiji, kijiji yenu vijana wangapi wanataka bursary, mzazi mgani hana uwezo tunampatia.
Hapo awali nilikuuliza swali moja nikakuuliza kwa mfano mtatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba mitaa ya Kisumu ndogo, shauri yako na kidogo basi, ile mambo ya drainage mtaifanya vipi? Ukaniambia kwamba yule kiongozi au governor wa county ambaye atakayeingia mtashirikiana naye kuhakikisha kwamba mnatengeneza hizo sehemu. Sasa hivi umeniambia kwamba Moha ndo amefelisha hii wadi ya Mkomani sana. Kwa mfano Moha aje apite apate ugavana, vipi? Huoni kama patakuwa na ugumu wa wewe kufanya hiyo kazi hapa?
Wacha kwa mfano, Moha kwa mfano hawezi pita ugavana. Si wacha kwa mfano. Wacha si for example, hapana. Moha mtoe kwa hesabu.
Kwa nini hawezi?
Yule umejua anatafuta exit plan. Umejua ukiwa politician kuna kuanga na exit plan. Sasa yule asha serve term mbili hapa Nyali amefanya zero work. Unaona hizo term mbili amefanya zero work. So yeye anatafuta exit plan ya yeye kutoka ameona wacha niende ugavana. Ile ni exit plan. Ile hakuna ile, yani yule ile ni yani 2027 tutamsahau, yani tutamsahau. Ile ni exit plan, yani ametoka kwa siasa.
Safi sana. Nimekuwa katika mikutano yako ambayo nimekuwa nikikufuatilia kwa media pale, naona uko na Sarai sana. Sarai ni nani kwako?
Sarai ni kama mentor. Nimekuwa nikimfuatilia kuanzia kitambo akiwa human rights, akipigania mambo ya, akiwa senator. Unaona akiwa senator, wakati alikuwa senator kuna ile Rain Canaan Center aliiweka, ambapo ile ilikuwa ni kama hub center ya vijana. Ya vijana, ukiwa na shughuli, ukiwa na talent yako unakuja pale educate, yani unajifunza nini kompyuta, unaona. Akatoka useneta, akapigania ugavana hakupata. Saizi yeye ni akaingia EALA.
Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Saizi yeye ndio katibu mkuu wa chama tawala UDA.
Aha.
Unaona UDA venye iliingia kwa uongozi haikukaa sana, kukawa na issue wakati former secretary general alikuwa Malala. Hakukuwa na maturity. Umejua secretary general, ndio maana kuna ile general. Secretary general yeye ndio mwenye yeye ndio custodian of the party. The moment Sarai aliingia kwa chama, kila kitu ikatulia. Ile uongozi wake ilifanya UDA ikatulia. Ukiangalia hizi nomination, no, by election zote zenye tumeenda, by election zote tumeenda, party nomination, mwenye ameshindwa na mwenye before party nomination, watu wale wagombea wote wanakuja pamoja, wanakaa pamoja, wanaongeleshwa. Mwenye ameshindwa kwa nomination, tafadhali muunge mwingine mko. Kwa hizi nomination zote zenye zimefanyika na hizi za hizi by election, hakuna mgombea yote mwenye ameshindwa akatoka na nduru. Ameshindwa je, ile process ni kiaki, anamuunga mwingine mkono na tunapata ushindi kwa pamoja. Hiyo inatokana na ile maturity na leadership yenye iko kwa Secretary General. Sasa ile leadership akileta hapa Mombasa, Mombasa itakuwa na utulivu. Unaona? Mombasa itakuwa na utulivu. Umejua viongozi wakiwa wametulia, hawana vitu mingi, maendeleo inapatikana kwa wananchi. So mimi namfagilia sana Hassan Omar Sarai na namtegemea, yani ni tegemeo la wengi hapa Mombasa.
So wewe sio Project Sarai.
Mimi sio project. Umejua Sarai tumepatana naye, yeye akaona mimi pia na bidii, na yeye pia ni mtu wa bidii. Ndio maana kuna jina yenye wote tunamuita katibu mkuu wa kudumu ama SG mchapakazi. Ile kuchapa kazi ni ile huwezi mpata ni amekaa tu, ako busy kila mahali kuhakikisha kwamba maendeleo imepatikana kila mahali, chama imeenda vizuri. Na mimi pia sio mtu wa kulalalala. Mimi pia ni mtu wa mishemishe. Unaona, chapa chapa kazi, tuingie mtaani kidogo tuchape kazi. Unaona? So ndio tukapatana, idea zetu zikawa pamoja. So mimi nikaona wacha nishirikiane na huu bingwa tuhakikishe Mkomani yetu na Mombasa kwa jumla imeenda juu.
Kwa mfano leo ni 2027 tunapiga kura. President wako atakuwa nani?
Hiyo ni obvious, two term William Samoei Ruto. Ile ni hapo hatubatishi.
Governor.
Governor ni Hassan Omar Sarai. Mimi kwa debe ya 2027 mimi nitakuwa na suti. Nitapiga suti. Mimi nitavaa suti na suti yangu itakuwa ni ya yellow.
Tavaa suti.
Inatoka juu kwa president ikishuka chini mpaka MCA. So mimi nitapigia governor president wa UDA, governor wa UDA, MP wa UDA, women rep wa UDA, senator UDA mpaka chini.
Seneta wa Mombasa hapa vipi?
Mzee Faki, umejua ukifanya jambo compare. Mzee Faki amemaliza 10 years but nini yake sijaona yani. Ndio yuko, ni mzee mwenye hekima. Siwezi ongea mabaya kumhusu, but Mzee Faki mi namuombea kila laheri, but mimi nitakuwa na seneta wangu.
Naweza mtaja hapa.
Bado niko na wanne watatu hivi hawajakuja clear. Nilikuwa na Amir, Senator Amir alisimama 2027, 2022 akabwagwa kwa nomination. Niko na Mutungwa pia amesema anaweza simama hii 2027. Tuko na Senator Mboto, msichana mdogo Mboto. So hapo kwa UDA bado hatujakuwa clear na hao watatu.
Siku zote wanasema kwamba media huwaga haiforget. Kwa mfano vile ambavyo tunavyorekodi hapa, haito forget.
Yes.
Umechaguliwa 2027 ukaenda kama wale vile ambavyo wanavyosemekana kwamba walienda. 2032 karudi. Vipi?
Nikisahau tu kidogo hao watu wataniua. Hao vijana wataniua, hao mama wataniua. Juu wananijua. Wanajua mahali nakaa, unaona? So ile ofisi mimi vijana naweza nimaliza. That's why siwezi potea. That's why daily niko nao.
Lakini utakuwa na pesa, hata ukipotea, sina pesa mimi.
Umejua kwanza ukiwa na pesa ndio vizuri yani. Ukiwa na pesa vijana wa mama watakuwa nasikia raha. Ukiwa na pesa. Unaona? Ukiwa na pesa umejua ukishazoeana na watu, mtu hawezi daily anakuja kukuambia nipatie kitu, nipatie kila siku tu. Atasema wewe tu tumezoeana naye, unaona? Lakini ukipotea tu kidogo hivi, ukirudi ni kimbi kimbi. Unaona? Demand itakuwa ni mingi, demand itakuwa ni mingi. Sasa wananchi watakuwa na hasira nini nini, so utakimbizwa. But daily ukiwa nao, ataona huyu ni wetu. Hata mtu akikuja na mahesabu zake mingi ataona sasa huyu. Unaona?
Kwa hivyo ukichaguliwa, kwa mfano ikija 2027 ukichaguliwa, sisi wanamkomani tutegemee maendeleo makubwa ambayo hayajawahi kuonekana kabisa.
Unaona venye Ruto ana transform hii nchi kimaendeleo, kiinfrastructure. Ndio ukienda pale VOK hakuna mtu mwenye alikuwa anadhania ile affordable housing project inaweza kuwa kama ile. Hakuna mwenye alikuwa anadhania. Pale ilikuwa ni mahali pa takataka. Lakini saa hizi ukienda pale ndio unaona picha yenyewe hapa inawezekana, kumbe inawezekana. So ukiona ile venye ana wale madoubting Thomases anawaweka ya kwamba kumbe hii kitu ni real. Hivyo ndio unaona hapo Mkomani kuna vitu tutafanya wana Mkomani waseme kumbe tumekuwa tukiibiwa kwa muda mrefu. Kumbe kuna vitu inaweza fanyika.
Kwa hivyo una uhakika kwamba 2027 pia ukipata kwamba Mkomani tutapata affordable houses ama huku kutakaa waache wakae huko?
Oh, hata kama tutapata affordable housing, lakini tutapata mazingira yenye hakutakuwa na mambo ya mvua ikinyesha serikali saidia. Hiyo kama Budalangi serikali saidia saizi haiko kule. Kisumu ile Kano serikali saidia haiko. Sasa itakuwa ni hapa town Mkomani. Na Mkomani ni mahali tunastahili tuishi kama town, tunastahili tuishi mahali mazingira safi. So mimi nahakikishia wana Mkomani hiyo mambo ya serikali saidia, mvua ikinyesha tu kidogo ama mvua ikinyesha kidogo mama ashaanza kuwa na mahangaiko, hii haitakuwa.
Nashukuru sana Faya Buda kwa wakati wako.
Asante sana. Mimi pia nashukuru kwa kazi ile mnafanya. Unaona vijana kama nyinyi mkijituma hivi ina encourage vijana wengine. Unaona? Ni hii talent, hii ni talent. Hii sio, umejua unaweza kuwa umeenda umesomea kitu kama uipendi. Na hiyo ndio kitu yenye nataka kuhimiza vijana. Education ndio ni key to everything. But fanya ile kitu yenye unapenda kutoka kwa roho yako. Enda usomee kitu yenye unapenda. Kama unapenda ujenzi, masonry, enda uisomee. Focus kwa hiyo kitu. Masonry inalipa, plumbing inalipa, electrical inalipa. Ukiwa na skill yako kwa mkono, ukiwa na skill yako kwa akili, ni ngumu sana ulale njaa. So vijana wale wenye wako na talent, mimi nawahimiza focus na hiyo talent. Na mtu asikutoe roho, asikudiscourage. Focus with determination, trust and patience. Vitu muhimu sana, patient. Vijana tuwe na uvumilivu. Hii mambo ya quick, quick, quick inaisha haraka. Unaona, quick inaisha haraka. Lakini ukitaka kitu ya long term, focus, patience na determination.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Asante.
Leo katika studio zetu za Pwani Leo tumekuwa na mheshimiwa Faya Buda. Tumekuwa na mengi ya kumuuliza. Je, sijui kama ameajibu vile ambavyo yalivyokuwa yanatakikana ama hajayajibu vile ambavyo yalikuwa yanatakikana. Tuambie hapo kwenye comment section. Usisahau kusubscribe kwenye account yetu @pwanileo na kutufollow pale Facebook @pwanileo, Instagram na kila mahali. Nashukuru kwa muda wako.